Ni chuo kilichoanzishwa kutokana na fikra na ubunifu wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi Mbwana mara tu baada ya kuingia katika nafasi yake ya umufti. Ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Mufti amekuwa mbunifu wa mambo mengi na baadhi yake ameanza kuyatekeleza kwa vitendo. Miongoni mwa ubunifu huo ni pamoja na kuanzisha kwa BAKWATA Online Academy. Kila mmoja anafahamu, sasa hivi tuko bechi la 4 juu ya masomo hayo, na watu nchi nzima sasa hivi ambao wanafuatilia katika mitandao wapo zaidi ya watu 1800 wanapekua katika mtandao huu na wanajiandikisha. Huu ni ubunifu wake mwenyewe binafsi baada ya kuingia madarakani. Lakini pia ameanzisha kujenga vituo vya zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali. Jana mliona Mheshimiwa Mufti alikuwa live kule Mwanza juzi, ambapo alisimamia na alikuwa mgeni rasmi, na zaidi ya milioni 136 zilikusanywa kwa ajili ya vituo vya afya. Kwa hiyo unamuona ni jinsi gani Mheshimiwa Mufti anaenda kwa maneno na vitendo, kitu ambacho nadhani wenyewe mnafahamu, mlokaa muda mrefu mnajua ni maneno bila vitendo, lakini kwa Dr. Abubakar Zuberi ni maneno kwa vitendo. Kitendo hiki kimetuondoa katika mazingira ambayo yalikuwa kama vile tumefungiwa ndani. Lakini chuo hiki kina historia. Darul Maarif ilianzishwa tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2016, ambapo Mheshimiwa Rais wa mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifungua chuo hicho chini ya usimamizi wake mwenyewe Mheshimiwa Mufti. Chuo hiki kilianza kikiwa na wanafunzi 40 wakisomea kwenye madarasa ya shule ya sekondari ya Kinondoni pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Mufti alikianzisha hiki chuo ili kiwe ndio mwanzo wa kuanzishwa vyuo vya aina hii katika kila mkoa. Akitoa tamko lake wakati wa ufunguzi, Mheshimiwa Mufti alisema kuwa chuo hiki kitakuwa na hadhi ya kitaifa na kitakuwa na makao makuu yake na kusimamiwa na kuendeshwa na ofisi ya Mheshimiwa Mufti mwenyewe. Alitamka hivyo. Masomo yaliyoanzishwa na kufundishwa mpaka sasa ni fiqh, sira, tauhidi, tasawuf, lugha kwa ujumla na masomo mengine. Katika kulitekeleza hilo, Mheshimiwa Mufti aliweza kumteua kijana wake ambaye huyu kijana ni zao la Mheshimiwa Yusufu Subuki, Sheikh Yusufu Subuki, ambapo Mahadi Nuru Sunna Al-Islamia iliyoko Bunju ndiko alikotokea kusoma. Kwa hiyo ni mwanafunzi wa Sheikh Yusufu Subuki ambao sasa haya matunda mnayoyaona yametoka kwenye mgongo mbalimbali mpaka kufikia kwa Sheikh pale. Huyu ni Maalim Juma Zuberi Msukuru kuwa mudiri wa chuo chini ya uwajibikaji kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti, lakini akisaidiana na walimu wenzake mbalimbali walioteuliwa na Mufti na Baraza la Ulama. Naomba Juma usimame ili wakuone tafadhali. Huyo ndo Juma Zuberi ambaye ndo mudiri akisaidiana na walimu wa chuo. Muda hautoshi, tungesimamisha wote, naomba ukae. Kuna mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi katika chuo hiki. Chuo kilifanya mahafali yake ya kwanza mwaka 2021. Wanafunzi 20 walihitimu masomo ya sekondari. Kati ya hao wanafunzi 4 walipata nafasi ya kwenda kusoma Misri katika chuo kikuu cha Misri. Kwa matarajio makubwa mwaka huu watahitimu wanafunzi 37. Kati ya hao wanafunzi 10 wanatarajiwa kwenda nchini Misri kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Taratibu zao zimeshakamilika chini ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wanazaliwa hapa na wanakwenda Misri wanapata elimu ya juu. Kwa sasa chuo kina idadi ya wanafunzi wapatao 211. Kati ya hao wanafunzi 80 wanaishi hapa hapa makao makuu. Kwa hiyo wakati mwingine mnapoona wanafunzi wanapita pita wanasali, hao wanakaa hapa na masomo yanafanyikia hapa hapa.
Na kwa manufaa ya Mheshimiwa Mufti ya kusimamia msikiti mkubwa kama huu, wengine wanasomea darasani, wengine wanasomea msikitini. Kama mnavyojua Maka na Madina ndiyo madarasa. Tunayo mafanikio makubwa, lakini nitayataja kwa uchache. Fanikio la kwanza ni kuanzishwa kwa chuo chenyewe. Kuanzisha chuo kunahitaji umahiri na uthubutu, lakini Mheshimiwa Mufti amekianzisha na chuo. Kwa maana hiyo leo kuanzia mwaka 2016 mpaka leo 2021 ni miaka 6. Maana yake ni kwamba kimeanzishwa. Hilo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kutolewa elimu kwa vijana. Mlichokiona hapa, hawa wote nilikuwa naongea na Sheikh Hassan Chizenga, naambia hawa ninavyowaona kuna watu watatusumbua mtaani kwa ubishania mwezi mwandamo, yani tayari ameshajengeka jeshi hapa, lakini Mohamed Idi hapa karibu wao sasa hivi watastaafu. Haya ni matunda ya chuo, kwa sababu yote haya yametokana na chuo hiki. La tatu, kupiga hatua za kielimu. Amezungumza pale Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba ni hatua ya kielimu, kwa sababu hatukuwa na kitu cha namna hii katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Maanake hata sisi ni wa miaka mingi, kuanzia mwaka 1984 tuko ndani ya baraza, lakini hakukuwepo kitu kama hiki. Tumekuja ukishuhudia mbele ya Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakari Zuberi. Lazima hivi vitu tuviseme wazi, na ndio wakati wa kuvisema, kwa sababu kuna kitu kinaitwa encouragement. Lazima umuencourage mtu, umpe moyo, yaani umwambie kabisa alichokifanya ukubali. La nne, kupiga hatua za maendeleo katika ofisi ya Mufti. Ofisi ya Mufti ilikuwa jamid, lakini sasa hivi ina mambo mengi inayafanya. Kuna vichangamoto kidogo ambavyo tumeona tuvielezee, lakini changamoto hizo zinafanyiwa kazi. Kwa mfano, baraza linafanya juhudi za kuondosha kero na hizo changamoto na kukabiliana na changamoto zilizopo kupitia ofisi ya katibu mkuu. Nadhani mmemwona amejieleza wazi wazi hapo, ameshatupa ahadi za ghorofa na kwamba mahafali yajayo tutakuwa katika sura nyingine, Alhaji Nuhu Mruma. Na tunaomba wenye uchungu wa dini kuchangia juhudi zinazofanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama kusaidia chuo hiki. Nimalizie Mheshimiwa Mufti, maelekezo ya Mheshimiwa Mufti haya ni muhimu na yawaendee popote walipo ambao wenye nafasi. Kupitia mahafali haya, Mheshimiwa Mufti anasema katika kufanikisha na kuleta mafanikio katika kuanzisha chuo hiki, ni lazima kila mkoa na wilaya kuunga mkono juhudi hizi za uanzishwaji wa vyuo. Kwa kuwa hiki ni chuo cha kitaifa kilichopo na kuanzishwa na Mufti mwenyewe, inatakiwa kufanyike mambo yafuatayo. Kwanza, kila wilaya iliyoko Tanzania bara inatakiwa kuleta wanafunzi wawili ambao gharama zake zimeainishwa kwenye mchakato. Tunayo karatasi inayoonyesha kila mwanafunzi anayeweza kuja hapa na kusoma ni kiasi gani cha fedha. Ukifika ofisi ya Mufti utaelezwa. Kwa hiyo kila wilaya ihakikishe inafanya, na huko ndo kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mufti, sio tu kwa kuzungumza, ni kwa vitendo. La pili, kila mkoa kuanzishwe tawi la Darul Maarif. Hii ni katika kutekeleza maelekezo ya kiongozi wetu mkuu. Taarifa rasmi zilizopo za uanzishwaji wa chuo hiki katika mkoa ni kwamba mkoa wa Mbeya tayari wameanzisha, amesema Shekhe Alhadi hapa kwamba alishuhudia. Lakini huko mkoa wa Mwanza, Simiyu na Katavi kwa Shekhe Kakulukulu ambaye leo amehudhuria hapa. Iko mikoa mingine, lakini rasmi ndio mikoa hiyo. Tatu, maonyesho yajayo yatashirikisha kila mkoa kutuma wanafunzi watakaofanya maonyesho mbele ya Mheshimiwa Mufti. Nne, kutakuwepo na zawadi za scholarship, yani za kupelekwa nje kusoma kwa ufaulu wa juu na cheti maalum kitakachosainiwa na Mheshimiwa Mufti mwenyewe. Tano, kuanzia muhula ujao chuo kitaanza kutumia mitaala rasmi uliopendekezwa na unatarajiwa kupitishwa na Baraza la Ulama na Mheshimiwa Mufti kuruhusu kuanze kutumika katika chuo na matawi yake yaliyoko mikoani. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi kwa ubunifu wake Na ufuatiliaji wake na kuhakikisha unaniletea maendeleo baraza na Waislamu kwa ujumla. Ukweli anastahili pongezi za kipekee, kwani mpaka sasa BAKWATA imepata heshima kubwa kupitia yeye. Tumuombee dua aendelee kupata afya njema, aepushwe na maadui na awe na uwezo wa kufikiria mambo mengine na kuyatafutia ufumbuzi yale yaliyokwama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.